Nikicheki mtaani, don't worry, hata nikiwa mpoa, don't worry, mapesa na madudu zangu huko hapa.
Ukitaka kuishi fiti lazima kuwa na marafiki mtaani.
Mimi mzee nacheka mademo ananinoka lakini bado anacheka ba.
Heshima kutoka Mpianga mpaka Mbigi. Shore Survivor ndiyo tulia. Lazima leo tugotie mabeste. Hebu gotia rasi.
Tanzania kaua watu 100, mama nipe 100 nitunze familia na maziwa ya ngamia.
Mama nipe mia nitunze familia na maziwa ya ngamia.
Usama na Bilali Bilali kamtupa jehanamu, bumbalaka bumbalaka bum bum bum.
Zonkaingia kaua watu 100. Kapatana msichana wa Kisomalia amedunga. Ngoja kidogo.
Amedunga walai.
Haya, rudisha. Haya.
Ya. Walai mimi nakupenda. Huwa wangu wa historia. Walai mimi nakupenda.
Yo, yo, yo.
Walai, walai yo.
Imba msisikie huzuni, si ndio? Sasa acha niimbe nikuwa peke yangu. Ni 24 mama kaniza, baada ya miaka miwili mama liaga dunia, mama liaga dunia, na mtoto ni mdogo, tabu ninazozipata zinanitia huzuni, nguo zangu matambara na vidonda mwili yote.
Yote sawa.
Ninaenda msikitini ili nimwombe Mola, ili nimwombe Mola anitoe mashakani. Tabu ninazozipata zinanitia huzuni.
Wacha kuharibia, wewe nyamaza.
Shukran.
Nilikuwa
Sasa mwisho.
Haya.
Haya, asante sana wageni wetu na wote waliofika kwa jumla. Masikio tuwaeleze hadithi ya watoto mjini. Oh, kweli maisha hapa mjini mabaya. Kila siku, kila asubuhi sote twamka, hatuna kiamsha kinywa. Baridi nayo yatutesa na Mungu tumaliza. Oh, kweli maisha hapa mjini mabaya.
Pilot.
Wasikilizaji, tuelezeni wakati gani tutapata haki zetu?
Ore jitano.
Oh, kweli maisha hapa mjini mabaya.
Pure jaiga ba.
Bana, kwani ni mari nini?
Nilipokuwa kijana mdogo sana, nilianzia kuzurura mjini kanyumba kangu, na kweli shida ni kitu kibaya.
Ona watu ya.
Kanyumba kangu ni kama pepa pepa, kalibomolewa na masitikaso, na sasa mimi sina pa kulala, nalala chini chini ya malori, baridi nayo yanitesa sana, polisi nayo waniita mwizi, raia nao waniita JOKORAA, na kweli shida ni kitu kibaya. Mbio mbio nikapiga tutangazeni, tangazeni chini ya Bwana ndio. Mabeste wengi wamepotea wakitafuta madogo ndogo, ndio.
Mustafa Babale.
Mashore wengi wametuwaza wakisemaga katika seni beste yawa. Hey, sikiza reggae music again.
Again, yeah.
Yeah.
Video tu, video tu.
Haya, ngoja uone.
Ah,
Ngoja uone.
Haya.
tunapigwa picha man.
Taka 1, taka 2.
Ngoja uone.
2, 3. Wow.
Again.
4, 5, 6, 7, 8, 2, 8, 2, 1, 2, 5.
6,
Wewe.
Nikuletea kitu Beste.
Sema bana. Beste.
Beste.
Yeah.
Beste.
Conquer the Babylon.
Oh, Rastafari Bob Marley.
Ngoja sasa uone.
Oh, karate.
Toa rasta, toa rasta.
Yo man.
Chini hivyo kidogo. Na mimi sasa hivi.
Mara moja angalia.
Sasa. Inua mkono juu, inua mkono juu tu.
Usiekelee rasta kichwa.
Inua mkono juu nikuoneshe.
Wacha, wewe utaumisa rasta.
Wacha, wewe utaumia. Hautaumia wewe kelea tu.
Utaumisa.
Wacha, wacha tushishike mguu wangu. Shika mguu.
Mara moja angalia.
Ngoja.
Ile ingine. Yeah! Huyu Rastaman. Again.
Haya, sasa ni sleeping.
Come on. Sleeping.
Haya, inuka.
Umeona?
Haya.
Bado
Check sasa sleeping Buddha.
Chukua huyo huyo.
Huyu.
Bwana unaangalia
You can understand this area. I cannot, you can discipline.
Watu kanyaga tumbo. Watu kanyaga tumbo juu.
One more time.
Ngoja sasa uone. Ngoja sasa uone.
Wacha ujinga utamnini. Wacha utamuua.
Toa rasta, toa rasta.
Yo man.
Mwada. Nivo. Nivo.
Ngoja sasa uone. Ngoja sasa uone.
Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide? No escape from reality. Open your eyes. Look up to the skies and see. I'm just a poor boy. I need no sympathy.
Nasikia njaa vile iko bana, hata chai inatukula sana bana. Huku kuna njaa. Sasa hata ndo tumeamka baridi jo iko mingi sana.
Kwanza manyela zinatusumbua sana.
Hizo chawa jo zinamanga mtu mbaya sana, hata marodhi
Alafu tena tutoi nashika. Kwanza kunanga zile mbaya kama tutoi. Tule tudogo
Ndio hata mna ameamka.
Ile ndogo ndogo kwanza zinamanga mtu vinoma aje.
Ndogo ina rasingi mtu mbaya. Hata afadhali zile kubwa kubwa.
Umesikia hizo chawa vile zinauma mtu? Hata keroma ipatikane round hii. Mungu hata amefanya leo tumamanga
Unakula hata chakula kweli. Upate nguvu.
Upate nguvu bwana. Kwa sababu hii damu inatufyonza damu sana.
Kwa sababu hata afadhali zile cha kubwa kubwa unashika. Hizi ndogo ndogo zinakutori mbaya. Tudogo tudogo hivi.
Hata keroma inapatikana kwa shida. Oh, mashiba mimi sijashiba hata na mtafuta ingine kubwa.
Na hii jamaa bwana.
Tuleteni hata keroma, tuleteni hata chakula ingine mingi hapa na manguo bwana. Hata mtondolee shida. Jaribuni kutafutia nyumba hata hapa tunalala nyumba.
Karibu hata nianze kulamba vidole. Unasemaje straight job? Hii side.
Sasa ndio tutaenda job, lakini nao sijabeba mali, sina hata kukunja.
Maybe I have no father in this place. Yani na
Kama kitu kama chakula hivi, akipata mavazi pale, mwingine hapa hivi tukipatana hapa barabara, kama sina kitu kwa mfuko, my friend will help us. Maybe God will bless us in this base. Sisi kama huyu, huyu na huyu, patana tu hivi na check na kama kitu kidogo kidogo.
Kama juzi vile nilikuwa mgonjwa, akanipeleka hospitali, nikatibiwa kila kitu, si unaona? Nilikuwa nimepigwa huko.
Accident, yeah?
Nilianguka na huko. Akanipeleka hospitali nikatibiwa, nikashonwa hapa na hapa na kidole.
Hakuna, eh? Umeenda shule?
Ni hao tu hao sasa tumemleta sasa.
Okay, basi.
Ni kama vile mnaniona hapa hivi, hao ni mandugu zangu. Hiyo mimi nakaa nao pamoja. Kwa shida zote zile tunapatana hapa nazo tunasaidiana. Mmoja wetu kama huyo vile amegonjeka tunampeleka hospitali, tunasaidiana. Pia hapa pia vile tuko hapa tuko na marafiki wengine. Si lazima tuwe ni sisi peke yetu tuko hapa tunaweza saidiana. Kuna watu wengine kama nyinyi vile mmekuja mnatutembelea, mnatusaidia na njia nyingine tofauti kwa tofauti. Unaona? Juzi hata mimi mwenyewe nilikuwa na shida hapa hivi ameniokolea, sikuwa na viatu. Hii viatu ndiyo alinisaidia naye. Unaona? Mpaka saa hii ndio tunaona hii maisha tuko, si maisha mazuri, lakini tutakuja kuchange. Kila kitu hata tunaanzaga chini, alafu tunakuja tena tunapanda juu. Maisha ni pole pole, baadaye tunakuja tunasaidiana. Kama ule akiwa mimi ana chakula leo, mimi niko naye, mimi nampea. Kesho mimi nikuwa sina, ananisaidia. Hivyo tunasaidiana kama ndugu, na hivyo ndio kuelimishana. Naye Mungu naye anazidi kutusaidia zaidi, kwa sababu ndio muumba wa vyote. Sisi hatuna uwezo kuliko Mwenyezi Mungu ule tunamuomba. Sisi wote ni binadamu, tunamwabudu tu Mwenyezi Mungu mmoja huyo tu. Sina mengi ya kusema, ni hayo machache. Sema ndugu yangu anaendelea hapo pengine.
Tunapata chakula, pesa tunapata, mavazi tunapata, na ule ana tunamsaidia kaa ni mavazi ana, tunakaa yani kirafiki, mandugu kama watoto wa mama moja. Sina mengi ya kusema, ni hiyo hiyo tu.
Patia ndugu yangu.
Vile mi nasema nashukuru Mungu sana kutana nao mandugu zangu, sababu sisi wote ni kitu kimoja, ingawaje hata wenzetu hawana baba wala mama, lakini tunajua Mungu ndio baba yetu na mama yetu. Vile tunakaa hapa tukiwa pamoja, sisi wote ni mandugu. Kwa mfano sasa hata wengine wamesema mmoja wetu akigonjeka, tunapeleka mwenzetu hospitali na tunasaidiana hivyo tu. Ama mwingine akiwa na shida fulani tunamsaidia na vile tunaweza, kwa maana tumekusanyika hapa pamoja na ile kitu tunataka hata sisi wenyewe tunataka hata sisi kusaidiwa hivi, hata angalau wale wakubwa wanaweza pelekwa hata course kujisaidia na course fulani, ili kila mtu ajisaidie maishani mwake, kwa sababu hata sisi tunajua hii shida ya kulala kwa street na kunini kufukuzwa fukuzwa hizi hivi sio mzuri.
Kishinda tunasaidiwa na
Ndio tunaomba Mungu atusaidie hata sisi wenyewe tukae kama watu wengine na tukiwa tunapendana hivyo tu. Mungu naye azidi hata nyinyi kuwabariki, kwa sababu nyinyi ndio mnatusaidia, watuoneshe hivi na hivi. Tulijuana nyinyi juzi na bado tutazidi kukaa pamoja tukiwa tunajuana. Asanteni.
Kitu ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii maisha yote, tuko pamoja kama mandugu, tunapendana, tunasaidiana, ingawaje shida ni ya kila mmoja wetu, lakini itafika wakati mmoja Mwenyezi Mungu atatubariki, hii shida ituondokee, na tunazidi kuwaombeana kwa well wishers kama ninyi, tunaombea pia Mwenyezi Mungu kwa vile mnajitolea kwa roho yenu mzuri kusaidia pia sisi wengine, na tunawaombea Mungu sana azidi kuwasaidia pia ninyi.
ulipatiwa
Asantini.
Pia mimi nitasema hivyo, nimeshukuru juu ya kuja kutuona. Mimi ni mzee, lakini bado mimi ni kiwete, bado niko na mtoto bado anakaa tu hii maisha tunakaa tu,
huyu hata ako na ID, ndio hiyo kazi hana. Ako na paka ID, kazi hana. Unapiga.
lakini nashukuru Mungu juu anatuvumilia tu kosangi ya kukula. Nasema shukrani kwa Mungu.
Mimi sina mengi ya kusema. Hawa ni marafiki zangu, kila kitu yote tukipata tunakulia hapa hivi pamoja, usiku tunalala hapa na wote tunapendana kaa kitu kimoja na tuna survive. Hata saa zingine nikitaka kwenda mahali tafuta pesa ni kwa mfuko, nabeba hii naenda hivi, naenda na hang pigiwa, nachukua pesa naweka kwa mfuko hivyo.
Bas.
Na bana.
Come here.
Hapa. Kuja. Pizza kuja hapa.
Kuja hapa Machete.
Come here. Kaa chini hapa.
Ngoja ongea kama hapa.
Ongea.
Kuja hapa.
Hapa maoni kama ameshiki mtaani.
Kaeni hapa.
Kaa chini.
Tunakuwa kwa sasa hapa.
Ongeeni sasa.
Ongea.
Asanteni.
Pia mimi nashukuru kwa sababu wenyewe mmekuja mkatembelea mkatuchukua kama mandugu zenu. Iko wengine hata hawezi kuja kufika hapa. Mimi nashukuru tu hiyo.
Nashukuru kwa sisi kuwa tunahangaishwa huku, hatuna vitambulisho, sisi ni vijana wadogo, lakini tungependa tupate mwenye anatushughulikia vitambulisho. Huko tunaumia jua kukosa vitambulisho.
Na tukishikwa tunapelekwa ndani, inasemekana kama sisi sasa, kama sisi hatuna vitambulisho, wenzetu hapa hivi wengine hawana vitambulisho, wengine wakishikwa hapa na serikali wanapelekwa ndani. Huko ndani ukipelekwa huko unateseka. Na kupelekwa huko kwa serikali, wewe sio mwizi atusemekana umeiba. Hiyo ID unaitishwa mwenyewe, unateseka, huna hiyo ID. Lakini tungepata mtu yule atashughulikia hapa, machifu wako, machifu nini, lakini watusaidii. Lakini watu kama nyinyi mnakuja kutusaidia, tunasema asante, tunashukuru. Na hata nyinyi wenyewe mnafaa kwenda kwa watu wenyewe muelezee, uweze kutusaidia. Hata sisi wenyewe tutakubali hiyo usaidizi, watusaidie kama ni hizo vipande tupate. Pengine kazi tunaweza kuwa na vipande, watu wengi wanahitaji watu kama sisi.
Mungu, Mungu, you say in God, they believe it. But as you can see, you can learn something. But when you see outside in the market, you told these people they are bad people. They are not bad people. Because you see here, they live this area. I come here, we don't know before, but now we are friends. I come before last time, they say welcome, we talk about, we are make some show here, and I came another day, today.
Yes.
And everybody, he was giving his history life, you know. Because they don't have medicine, they don't have money, they don't have home, they don't have nothing. Just they're eating outside, the rubbish things. You see, and they still they happy this life. That's true?
Yeah.
Wow.
Yeah, they have this life, they're happy, they're enjoying their friends, they're helping each other. Can I ask you guys, what about the ladies? You don't have the ladies?
We don't have the ladies.
Why?
They say that we don't have money, so
How can you come with a lady here but you don't have money?
Where to stay with her?
Even sometimes if you come with a lady, even sometimes your life you
But I can see you're handsome guys. You are same, not different. But only you live here. But when you don't have money, woman she don't like you.
She don't like you.
Woman she like money.
Because of what? Because of what?
Yeah.
There's sometimes even we can stay here, we don't have eat anything, we don't have money. How can you come with a girl here before you don't have a works?
On my life.
But they have straight girls. Straight girls. I have seen straight boys.
Straight girls and straight boys.
But where they live the straight girls?
Mlango kubwa.
Mlango kubwa.
Pangani.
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 How many there are?
There are many, like how much? Like seven.
72.
No.
They're friends like you.
Like 7, 17.
Wengi bana, wanaishi mlango.
Madem.
Wasichana.
Wasichana.
Ladies.
Ah, ladies,
Si tuna wasichana.
Hakuna JOKORAA ya wasichana.
Iko.
Iko.
Ile ni
Iko. Yartolo.
But sometimes do you meet those people? Do you talk those ladies?
Yes, I talk with them.
Sitaki mamanzi hapa.
They say,
If you have 10 shillings, give her
We,
yeah, your friend is yeah.
tutaki mamanzi hapa.
Because
Lakini
Sisi tunaishi tu vijana tu, maboi tu, tutaki manzi.
other guys they have their baby.
Yeah.
Yeah.
Wasichana wako, lakini hata wasichana pia wengine wamepata Wamepata mabwana, wamenasa mimba.
Mabwana.
Pia wasichana wanateseka na watoto wao wanazurura nao hapa mtaani wote.
Wengine Wengine
Wanazurura nao watoto mtaani hapa. Na bado.
Wengine.
God blesses. Asante sana. Thank you, my friend.
Sasa watu watakaa chini hapo hivyo vile mko, pangeni laini hapa niwagaulie. Pangeni laini. Pangeni laini, pangeni laini. Kaeni chini hivi na laini. Alafu ndio mimi.